Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja: utangulizi wa vifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote vinavyohitajika. Utahitaji screwdriver ya nyota, betri mpya ya Acer Nitro, kifaa cha kuondoa umeme anti-static wrist strap ni bora. Hatua mbili: kuweka katika nguvu. Zima laptop yako na uondoe chaji. Hakikisha laptop inakuwa na nguvu kabisa. Kuwa na uhakika wa kuondoa betri ya zamani kabla ya kuanzisha mchakato. Hatua tatu: kuondoa kifuniko cha betri. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zilizoshikilia kifuniko cha nyuma cha laptop. Hakikisha unaziweka screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu inua kifuniko ili kufikia betri. Hatua nne: kuondoa betri ya kale. Fuatilia hatua za kuondoa betri ya zamani. Angalia sehemu ya kuunganisha betri na uondoe kwa kutumia vidole vyako. Jaribu usiingize nguvu sana ili usiharibu sehemu hizo. Ikiwa betri ina vifungo vya kuunganishwa, bonyeza na uondoe kwa urahisi. Hatua tano: kuweka betri mpya. Chukua betri mpya na uihakikishie inafanana na betri ya zamani. Sanidi betri mpya kwa kuunganisha vidole vyake kwenye sehemu za kuunganisha. Hakikisha inakaa vizuri na kuwa na uhakika wa kuisikia ikishikilia. Hatua sita: kuweka kifuniko nyuma. Baada ya kuweka betri mpya, weka kifuniko cha nyuma na uanze kurejelea screws. Hakikisha umeshikilia screws vizuri ili kifuniko kisihamishwe na laptop ikae salama. Hatua saba: kuangalia umeme. Baada ya kufunga kila kitu, unapoanzisha laptop, angalia kama betri mpya inatambuliwa. Ikiwa inatambuliwa, utapata ishara ya chaji kwenye ikoni ya betri. Ikiwa huoni mabadiliko, hakikisha umefuata hatua zote kwa usahihi. Hatua nane: uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani. Baada ya kubadilisha betri, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa laptop yako. Unaweza kupeleka laptop yako kwa kituo cha huduma kilicho karibu ili kupata huduma bora. Pia, tafuta huduma ya kuchukua nyumbani kwa urahisi. Bei ya kubadilisha betri inategemea aina ya betri na huduma unazochagua, lakini kwa kawaida ni kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000 kulingana na soko. Hatua tisa: hitimisho. Sasa umejifunza jinsi ya kubadilisha betri ya Acer Nitro mwenyewe. Usisahau kufanya uchunguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha laptop yako inafanya kazi vizuri. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, tafuta wataalamu katika eneo lako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.